Jiwe gizani, jiwe gizani, jiwe gizani, jiwe hilo,
Jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe hilo litampata nani?
jiwe hilo,
Jiwe hilo,
jiwe hilo.
jiwe hilo,
Mke wangu,
Naam.
kwa hali hii ya maisha kweli tafika kumaliza hii nyumba yetu?
Ah, kuimaliza tutaimaliza kwanza.
Hodi hodi wenyewe.
Karibu.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Waalaikum salaam. Karibu.
Habari za hapa?
Safi tu, kwema.
Kwema.
Mambo wasemaje lakini?
Ah, twashukuru.
Naam.
Sasa ndugu yangu, ninakuja na ujio wangu, ninakuja nisaidie la chochote, kwa sababu naona leo hali inazidi kuwa tete.
Ah, usijali. Jisikie kama uko nyumbani. Jisikie huru kabisa. Kwa namna yoyote, changamoto yoyote unaweza kunifuata.
Ndiyo.
Sawa? Wala usione aibu kunifuata wakati wowote. Ushemeji wako hana tatizo lolote, tuko pamoja mimi naye. Sawa? Anahitaji ndo kafanya maarifa kidogo huko na shemegi. Hebu mke wangu hesabu
Yeah. 5,000.
5,000 patia.
Hiyo hapo shemeji.
Twenda.
Bwana, mimi nakwambia asante sana.
Asante sana nawe pia.
Allah atuzidi kutujazia. Shukrani sana bwana.
Inshallah, karibu sana.
Kwa hiyo asante.
Karibu sana.
Haya, karibu shemeji.
Haya, asanteni.
Haya.
Haya.
Mbona unacheka?
Yaani mke wangu, watu maskini kama hawa. Lazima tufuate madoni kama si watu wenye pesa zetu. Kwa maskini anapojua sehemu pana pesa, basi mchezo wake hauendi mbali. Lazima tu.
jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe hilo litampata nani?
Naya bana.
Asalamu alaykum.
Jiwe
Asante baba.
Vipi hali?
Fresh.
Kwema lakini.
Ah, shukuru Mungu baba.
Bila shaka yule bwana Kizigo kule kodi yake ishaisha.
Kodi ushaisha hapa, mimi nategemea baadaye nimfuate.
Sawa. Isipokuwa kuna swala moja nataka unisaidie.
Swala gani hilo?
Nitaji yule bwana uende kamgombeze kule.
Yaani kazoe tafrani.
Yani kuhusiana na swala la kodi, kampe maneno ya nguvu ya kutisha, ili mradi mimi baadaye nitatokezea nije nilipe kodi yako.
Haya poa, kwa hilo usijali. Hilo lishafika hilo.
Okay.
jiwe hilo, jiwe hilo, jiwe hilo litampata nani? Jiwe hilo.
Mumeo yupo?
Jamani, hiyo ndo salamu.
Mumeo yupo?
Mungu yupo.
Ah, nitia.
Mume wangu,
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari za utokako?
Bangu bwana, nataka pesa yangu.
Sina kwambia unastahimili hayo mwezi mmoja.
Mimi sitaki kupata nini, nataka pesa yangu nipe hivi sasa hizi. Nataka pesa yangu. Maana siku hizi mwanyanyasa sana nye. Pesa yangu hamunipi. Tangu afe baba kaniacha hii nyumba angalau mpate kijipesa mwenyewe. Seka mie mnakona kwenda kazika pengine nakaa. Kwa ili nikodishe mpate pesa nye mwanyanyasa. Nataka pesa yangu.
tustahimilie kidogo,
Wewe si nilokodisha na kodisha mpa pesa yangu.
hata kama huyu ni mume wangu.
Basi nistahimilia mpaka jioni.
Kama hamuipata sasa hivi jioni mje muipate vipi? Nataka pesa yangu.
Sawa, nishakusikia.
Ushanisikia? Nataka hayo toe sasa. Kama ushanisikia kweli itoe pesa yangu.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Nzuri safi.
Kwema.
Salamu lakini.
Karibu.
Kwema.
Kwema.
Hapana nini hapa?
Huyu ndo baba mwenye nyumba.
Si baba mwenye nyumba hapo. Mimi ndo mwenye nyumba na kama hunipa pesa yangu ndo nitakayechukua nyumba yangu uhame.
Kwani kiasi gani?
50,000.
50,000 sio?
Hizo hizo.
Chukua hiyo.
Salama unakimaliza mwezi huu wahama.
Sasa ushalipwa. Bwana, asante sana kaka.
Asante sana.
Mungu akujaze, akujaze, Mwenyezi Mungu akujaze kaka.
Shemu, asante.
Haya, inshallah. Baadaye inshallah.
Haya, karibu.
Asante kake.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Ukaribu nyumbani.
Asante, asante.
Utaki hata maji ya kunywa, unaona hai hai.
Yaani kiangu angalia pale, yani kuna watu kama wale watatu tu, basi hatufinjara hata njaa sie. Mwenyezi Mungu we.
Jiwe hilo,
Jamani ndugu zangu, mimi nimekuja hapa na ujumbe wenu nataka niwape au taarifa niwape. Haswa wewe shemeji, una tabia ya kwamba matatizo yako mengi unamtegemea Zajalini ndo akusaidie. Una shida zako, ziki zako zote unaenda unamhadisia akusaidie. Yule akusaidii kihaki. Kwamba kila anachokusaidia lazima akasimulie mtaani, anakudhalilisha. Msaada wake wote anaokupa huko mtaani kote anatangaza kila anachokupa. Nasikia juzi kaja akakulipia kodi. Hivi una taarifa kwamba huyo mwenye nyumba wenu mpaka kuja hapa kuwadai kodi, sababu ni yeye kamtuma? Isitoshe na wewe unamdhalilisha mkeo, kwamba kila kitu umfuate yeye.
Sasa jamani, mimi huu ndo maskini wangu noni nipelekea leo ni adhalilike hivi au?
Umaskini sio tatizo. Tatizo ukitaka kuendekeza kitonga mseleleko. Kwani maskini wangapi? Mimi na utajiri gani? Lakini nasema na ziki zangu. Sasa nyinyi mkitaka kila kitu mupewe msaada na yule, anazidi kuwadhalilisha. Mnadhalilika, unamdhalilisha na mkeo. Wewe ni mwanaume, jitafutie mwenyewe kwa nguvu zako. Kwani wewe si mzima?
Sawa shemegi.
Mimi nakwambia tu, tafuta pesa kwa nguvu yako mwenyewe. Usimtegemee mwanaume mwenzio.
Sawa, amesha kusikia.
Haya, kama mmenisikia yangu ndo haya.
Watu maskini tu.
Sajali ni huyo.
jiwe hilo,
Sasa mke wangu, nalokutia hapa. Unajua maisha yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu. Sasa mimi nilikuwa napendekeza uende ukakae nyumbani kwanza, alau miezi 6. Ili na mimi nipate nijipange.
Haya mume wangu, hamna tatizo. Wewe nenda kajipange tu. Mwenyewe naona nyumba inaniwakia moto sasa hizi. Maisha ya kudhalilishwa kama vile. Yaani Shem Zajalini leo kutufanyia si kama vile. Bora mimi na yaani bora tu nikakae nyumbani. Wewe mume wangu, wewe jipange, tafuta, pambana. Alafu jua tunafanya nini baadaye.
Basi sawa, ndo hivyo, mimi ndo nachokutia hapa. Au wasemaje mke wangu?
Mimi sina maneno.
Basi sawa. Basi rafiki yangu, vile kuja kwako nikakueleza shida zangu, ndio unanipakazia mitaani kwamba nije kwako nikikuomba. Sasa kama ilikuwa hutaki, ilikuwa haina haja kwenda kunipakazia. Ilikuwa niambie tu. Binadamu gani wewe unaonifanyia? Na kama wana labda hapo kuja kwako mie napata kwanza leo. Hata ngikona uko njiani basi mimi alikuwa sikusalimii. Ibaki ndo msalamu kwamba ni lazima tu. Ila nakwambia nakushukuru sana. Endelea hivyo hivyo kunipakazia kwa mitaani. Nenda zangu. Asante.
jiwe hilo, litampata nani? Jiwe hilo.